Wewe ndio umeharibu hii mambo yote. Ulikuwa unajua iko siri, haiko iende hivi, haiko iende hivi.
Si mimi.
Paul hakuwajua hii mambo na angeyajua hii mambo.
Hadi mimi sikuwa najua nakuja.
Angewahi yajua hii mambo. Narudisha. Hakuna kitu narudisha, Joy.
Najua mi ndo mi ndio victim hapa.
Na tusibishane na wewe kama unanisikia.
Mi ndo victim hapa, naumia auntie.
Tusibishane na wewe kama unanisikia. Hakuna kitu narudisha.
Auntie, mi ndo naumia.
Tusibishane na wewe kama unanisikia.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Okay, auntie ali request sana kuongea na Mori, na changanyikiwa na Joy. How are you, Joy?
I'm fine.
Joy, wewe unaweza changanya wanaume. We, lakini najua kuna mtu atakupenda hapa aseme Kito nipe huyo. Na lakini so ukipata mwanaume mwingine si unaweza badilika. An example, umepata mwanaume mwingine, si unaweza tu badilika. Niibie hiyo siri kwa sababu unaweza badilika. Niambie pole pole auntie.
Mwanaume ako aje?
Mwanaume tu mzuri mwenye unaweza badilika ama huwezi badilika.
Utajua.
Utajua.
Mm.
Mwanaume mwenye unaweza badilisha huyu. Mbadilishe tu. Baadaye ni mtu anabadilishwa na mtu mwingine, si ndio? Si ndio auntie?
Mimi nimekasirika yangu yote.
Umekasirika yako yote.
Ah, kabisa.
So umekasirikia nani? Umekasirikia nani?
Joy.
Joy, mama yako ndio huyo. Mface, yeye ndiye ametaka kuongelesha. Ndio huyo.
Eh, ningetaka sana niongee na yeye. Hmm?
Ndio huyo. Mtoto ndio wako ndio huyo.
Joy.
Hmm?
Mpaka kwa simu hivi nikikuongelesha, nikikupigia simu na niita auntie.
Aki, ni kuconfuse auntie wewe.
Kwani tuliongea aje? Wewe ndiye mwenyewe ulikuja, ukakuja kwangu, ukaanza kuniambia auntie, unajua mom sijui nini, na namuelewa vizuri sana na nakuelewa. Mbona wewe unakuja alafu unaingia katikati mambo unaanza kuleta kupindua mambo auntie?
Sikupenda kwangu auntie aki oye, please. Please nisamehe.
Si kupenda kwako ni kupenda kwa nani? Hii nilikwambia ni kati yangu na wewe. Ikiingia mtu wa tatu hakuna siri tena. Sasa unataka kuniambia hii maneno yote imeenda wapi na Paul ameitoa wapi?
Aki oye auntie, maybe nilishia na mtu fulani ati Aki oye auntie usiniache.
Ah, sasa naweza enda nikuache. Eh?
So ukiniacha nitaenda wapi auntie?
Wewe ndio umeharibu hii mambo yote. Ulikuwa unajua iko siri, haiko iende hivi, haiko iende hivi.
Si mimi.
Paul hakuwajua hii mambo na angeyajua hii mambo.
Hadi mimi sikuwa najua nakuja.
Angewahi yajua hii mambo. Eh?
Sikuwa najua nakuja auntie. Aki huyo ukiniacha nitaenda wapi?
Ndio nakuuliza. Ndio nakuuliza. Sasa wewe Paul alijua hii mambo yote aje?
Mi sijui.
Sio mimi nimemwambia, wewe ndio umemwambia, ilikuwa kati yangu na wewe, alafu ikakuja kujulikana.
Hadi mi sijui.
Hii mambo ilipasuka aje?
Hadi mi sijui auntie. Sijui auntie.
Mtu wa tatu alienda kupelekea Paul maneno. Juu kuna mtu alipelekea Paul maneno.
Eh, lakini
Kama si kwa kinywa chako ni kwa nani?
si mimi auntie.
Ni nani mwingine?
Mi sijui auntie. Aki huyo usiniache.
Mpaka ile mambo nilikupeleka kwa babu, ulienda na ukawaambia, imejulikana aje?
Waliangalia kwa simu.
Hapana. Mlikuwa mnaongea na babu kwa simu.
Waliona vile tulikuwa tunaongea na wewe kwa simu.
Simu yako kwani simu yako si ni private?
Sasa walikataa wakasema niwafungulie tu.
Sasa unataka nifanye nini sasa?
Usiniache wewe auntie. Ona vile
Na kitu ya kwanza ukienda na hata kama unaenda ujue hivi, hakuna kitu mimi narudisha.
Aki auntie.
Hakuna kitu narudisha.
Hizi vitu zitatule.
Hata kama ni mtoto unataka kuniachia, niachie nitalea. Lakini mimi na wewe uniambie chenye unataka na vile unataka, juu hiyo mdomo yako hukufunga ndio imeleta hii mambo yote.
Aki auntie, so vitu za wenyewe zikituletea laana ama shida.
Ah, hapana. Hakuna la ni gani imeandikwa jina yake? Hebu niambie ni kitu gani imeandikwa jina yake?
Auntie, tumrudishe tu vitu zake, achane na sisi.
Hakuna kitu narudisha. Hata wewe kama unataka kutembea tembeza, tembeza, mimi utaniachia mtoto nitalea.
Aki woi auntie.
Enda nitalea mtoto.
Na mimi nitaenda wapi auntie?
Si ni wewe ulienda kuongea hiyo mambo? Ilitoka wapi hii mambo ndio tufike hapa?
Siku waliangalia kwa simu.
Kama hutaniambia ukweli sitaki mambo yako.
Aki auntie, waliangalia kwa simu.
Hakuna.
Waliangalia kwa simu auntie. Mi hadi
Na mambo yenye tulikuwa tunaongea na wewe kwa mdomo yenye ikuwa kwa simu, ilifika aje kwa simu? Ilifika aje Paul mpaka kujua?
ni wao walichunguza.
Mpaka vile alitrace mpaka akaenda mpaka alichunguza aje? Mpaka alijua aje? Na alijua mama yako aje na akaenda mpaka kwa mama yako.
Waliniforce niongee GRA. Aki woi auntie, please usiniache. Unaona mama ameniacha na Apple ameniacha na Ray ameniacha woi auntie.
Sasa unataka tufanye aje? Mimi chenye hakuna kitu namrudishia.
Tumrudishie tu vitu zake.
Na hata kama unataka kuenda uende, mimi nitalea mtoto. Wewe ndio uko na mtoto. Uone vile nimekuweka vizuri mpaka umekuwa model. Wewe kazi yako si ya kushinda ukibeba mtoto kwa mgongo. Eh?
Aki woi auntie.
Ungepata kila kitu, tungejenga hiyo, tujenge ikiwa ploti iko na nini na rento inakuletea pesa na unachukua pesa. Eh?
Ukae kama wasichana wengine maisha ya kisasa, lakini hutaki, nitakufanyia nini?
Tumrudishie tu vitu zake, atuache.
Hakuna kitu narudisha. Chenye unajua imeandikwa jina yake, ukuje mniambie na mkuje na yeye ndio nirudishe chenye narudisha.
Aki auntie, ona tu vile wametuanika kwa kamera kila saa. Huku watu washatu.
Wewe ndio umefanya nianikwe. Na juu nimeanikwa wajilipe na hiyo kunianika.
Aki oye.
Hivyo wamenianika, si ni wewe uliniletea kamera na huku niambia hata mpaka kuna kamera ningekataa.
Mi sikujua.
From the word go ningejua kuna kamera. Mimi singetokelezea nini kwa kamera?
Sikujua hadi Paul alikuwa around.
Hakuna. Hakuna.
Lakini mam ndo alikuwa anataka tu kujua hiyo ukweli yote. Walini force.
Na juu sasa amejua amejisaidia na nini?
Sijui auntie.
Kukutoa nguo mbele ya rafiki yako. Kukutoa nguo na kukumwagia chakula. Na hiyo maisha ndio unataka kurudi kwa mama yako. Mpaka unamuona unatetemeka hivi. Unamuona unatetemeka hivi. Amekuweka uoga Joy, amekuweka uoga, amekuweka uoga. Mimi najaribu kubuild your self esteem. Ndio at least upande na uwe mtoto wa class, uwe msichana mwenye ako na nini. Lakini sasa wewe hutaki. Wewe unadidimia tu hapo, unataka kuwa baki nini kwa mami sijui anafanya nini, na unajua mami na unajua hakuna mtu anasikizanaga na mama yako. Eh?
Oye auntie, pole.
Sasa nimesikia akinirushia sijui nini hapa na nirushia na niambia sijui daktari sijui nini nini nini. Mambo za uchawi, mambo za uganga sijui nini.
Achana na mambo ya mam tu.
Eh? Amenirushia hivyo nikamwambia aende. Aende, mbona yeye anakaa hivyo na hana kitu? Mbona akai kama mimi na hana kitu? Eh?
Aki oye auntie, please.
Joyce, ni wewe uliniletea huyo kijana.
Eh, ni mimi.
Na ukaniambia umemwambia mimi ndiye mama yako. Ningefanya nini ingine? Na ile yote ulikuwa unataka nifanye ndio nilifanya. Na after kufanya hiyo yote ndio nimepata hiyo mali. Na sasa unataka ni eh?
Tumrudishie tu hizo vitu.
Hakuna kitu tunamrudishia.
Jio ndio inafanya hizi mambo zote zihappen.
Hebu imagine sasa nikienda, hebu imagine sasa nikienda kuambia anko yako, hii tunataka kurudisha hii gari, watu wasiwe awe anatembea kwa miguu, nini anatembea miguu hivi.
Nitahustle ni wanunulie ingine.
Utahustle saa ngapi unanunulia na ununulia anko yako gari? Gari haturudishi. Kwanza hiyo vile nimefikiria tunaiuza na tununue ingine.
Aki oye auntie. Turudishe tu hizi vitu za wenyewe.
Hiyo tunaiuza na tuongezee pesa ile imebaki na tununue gari ingine. Mkisema hapo Alexa tutanunua ingine. Tunanunua ingine, tunabadilisha hiyo gari.
Aki oye auntie, turudishe tu hizi vitu.
Hakuna.
Imagine hizi vitu zote zimehappen juu hizo mambo tu.
Embu jua hivi na ujue hivi kuanzia saa hii hakuna kitu narudisha. Na kama unataka kutembea, saa hii uko mrembo, nimekutengeneza umekuwa mzuri, hata hakuna mtu anajua kama umezaa ama hujazaa. Uko very smart. Uende utafute vitu zingine huko, usahau na mtoto. Mtoto nitalea. Umesikia? Hata hiyo plot anasema nitaiuza, hata hiyo naiuza.
Lakini
Naenda kununua mahali pengine na hata ijua. Na hata kama mnataka nihame, hata huko nilikuwa nimehama, hata huko nitahama na niende mahali pengine.
Aki oye auntie.
Na hakuna mtu atajua. Lakini liwe liwalo, mimi hakuna kitu narudisha. Sirejeshi chochote.
Aki auntie, hii kitu itatuletea shida.
Hiyo muweke na muweke to the nearest bank. Mjue hivyo, hakuna kitu narudisha.
Na akituitia polisi.
Hakuna mahali unaenda kwa polisi ulisign anything. Wewe ikifika hapo mimi sijui. Huyu alikuwa boyfriend yangu, sijui alikuwa anaongeaje na mama yangu. Hivyo tu. Mama si kulea ni kutunza. Vile nimekutunza umekuwa mrembo. Hata sasa ukitokelezea hivi na hata kutaka kuchukua gari ya mtu ako na V8 utapata. Yes.
Aki oye auntie, lakini sasa alafu mtoto
Hakuna. Hii mambo yote ndio umeharibu. Maisha yako ilikuwa very smart. Mtoto nitalea. Kama utawezana na mtoto nitalea.
niliambiwa ni walaana.
Sasa ni wewe uko na Sasa ni wewe uko na mtoto?
Mm.
Sasa ni wewe uko naye hapa?
Uh-uh.
Si mtoto ako na ako sawa?
Mm.
Si uende na usahau na mtoto na uachane na mtoto.
Aki oye, siwezi acha mtoto hivyo.
Sasa mtoto unamchukulia uende wapi na yeye?
Ni mlee, ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako sikatai. Utaenda kumlea saa ngapi na utahustle saa ngapi?
Aki oye auntie, lakini hizi vitu tunafaa tu kurudisha hizi vitu zote ziishe.
Hakuna kitu narudisha.
Sa kila saa tu ni kuanikwa kwa kamera watu wanatuona.
Ni nyinyi mliniletea kamera, sio mimi. Ni mimi nimeleta ama ni nyinyi mmeniletea kamera?
Ni wao.
Eh?
Hadi mi sikuwa najua. Mi sikuwa najua.
Whom am I supposed to blame?
Paul.
Eh?
Paul.
Paul nani alimleta kwa maisha yangu?
Mimi.
So, whom am I supposed to blame?
Mi.
Then
Aki oye auntie, please. Turudishe tu hizi vitu.
I'm making your life so simple. Ufanye hivi, chukua vitu zako, vilago, toka enda, niachie mtoto nitalea.
Aki oye.
Simple as that. Ukitaka kurudi kwenu ni sawa, ukitaka kuenda kuhustle ni sawa. But me, I'm comfortable with everything that I have. Even mtoto wako nitalea. And I have no problem with that.
Sana Paul akikuitia polisi.
Ni sawa, nitadili na yeye. Hiyo ni kwangu, nitadili na yeye.
Lakini auntie, mrudishie tu vitu zake.
Hakuna kitu, hakuna kitu narudisha. Hebu imagine hivi, anko yako akitembea hivi ati ameenda stage hivi amesimama na alikuwa na gari kubwa.
Auntie, si nimekuambia nitahustle nimnunulie ingine.
Enda ununue yako. Ama ununulie mama yenu.
Lakini pia auntie, imagine tu kuharibu side ya mom, side ya Paul.
Eh? Hakuna.
Sasa niende wapi?
Already mmenianika, mjilipe na hiyo kunianika. Hakuna kitu narejesha hapa. Hakuna.
Akiwo auntie, tumrudishie tu hizi vitu please.
Hakuna kitu narejesha.
Auntie, please.
Mmenianika ya kutosha. Hivyo mmenianika dunia mzima imeniona hivyo, wacha ibaki hivyo. Na mimi nibaki vile niko.
Si mimi.
But hakuna kitu narudisha. I'm contented with what I have. Unasikia hivyo? Hakuna mahali sasa ingine tunavutana hapa. Kama ni hiyo ni kesi kwa Paul, niachie Paul. Nimeona mama yako hapa akinirushia sijui nini hapa kitambaa ananiambia sijui daktari. Aendelee na daktari yake na mimi niendelee na maisha yangu.
Kiwo auntie.
Eh?
Mbona hutaki tumrudishie tu vitu zake?
Hakuna kitu nakuuliza hivi Joy. Hebu imagine anko yako akitembea miguu. Hebu imagine akitembea miguu.
Ama hizi pesa zenye ulikuwa umeinvest, zenye ulikuwa umesave, utamnunulia?
Nanunua yangu.
Akiwo auntie, tumrudishie tu hii mambo iishe.
Hakuna kitu narudisha.
Unajua mi ndio victim hapa.
Hakuna kitu narudisha Joy. Na tusibishane na wewe kama unanisikia.
Mi ndo victim hapa, naumia auntie.
Tusibishane na wewe kama unanisikia. Hakuna kitu narudisha.
Auntie, mi ndo naumia.
Tusibishane na wewe kama unanisikia. Nimekwambia kama shida ni mtoto uniachie mtoto nitalea hivyo tu. Simple.
Auntie, mi ndo naumia hapa.
Hakuna kitu nakusikiza. Hakuna kuumia unaumia. Kama unaumia niachie mtoto.
Tumrudishie.
Kama kuumia ni kulea mtoto, nitalea mtoto.
At least hadi mi nikuwe na amani.
Sina kitu ingine. Utakuwa na amani juu sasa mzigo ya mtoto nimekuondolea. Sasa umebaki na maisha yako vile ulikuwa kama una mtoto. Simple as that.
Lakini mi nataka tu mtoto wangu bado.
Kama utamuweza sina shida. Na mimi sikatalii mtoto kama utamuweza. Yes.
Kiu.
Tumesikizana ama hatujasikizana?
So mama, wewe unamkasirikia nini?
Namkasirikia juu ya mambo mingi sana.
Mambo kama gani?
Mama na mtoto ile mambo yake wanaongeanga. Alafu unasikia na third party for the party huko. Utasikia je hata kama ingekuwa ni wewe?
So wewe ulikuwa unataka tu ukule yeye.
Mtoto amekuja amekupea instruction na vile mtakaa na ukakubali hivyo anataka. Najua mama yake atakuanga mbaya. Mimi nikasimama hiyo pengo la kuwa mama yake mzuri. Na ukweli nimekuwa mama yake mzuri all around. Lakini sasa yeye anakuja mpaka kunianika kwa kamera.
So ulikuwa unataka tu kukula hizi vitu zao chini ya maji tu.
Ni yeye alitaka hivyo juu anajua mama yake ni mbaya.
Huyu alikuwa anataka mkule hizo vitu.
Na alikuwa amekuja kwangu akiwa amedhoofika kabisa. Unaona nana mama yake anatetemeka hivi. Si unamwona nana mama yake anatetemeka hivi? Ile uoga amemweka huyu mtoto. Amekuja kwangu nika build self esteem yake akakuwa msichana. Si hata unaona ni msichana mrembo. Eh?
Joy.
Hii ni nyingine hata kama ingekuwa ni wewe unataka mimi nifanye.
Joy, unajua hii mambo inakurudia tu wewe. Unajua hiyo? Umenotice hivyo?
Ndo nataka tu kuambia auntie arudishe hizo vitu, hii mambo iishe.
Vitu gani?
Si hizo vitu za Paul.
Hakuna mimi kitu ya Paul niko nayo na hakuna kitu narudisha.
Akiwoyea.
Hakuna kitu narudisha. Nimekuambia vizuri sana. Na nime make your life to be simple as this. Uachane na mtoto, nitalea. Ubaki ukiwa msichana mzuri mrembo hivyo, nimekutengeneza ukakuwa mrembo hivi, umekuwa model, utembee. Na story ishe hivyo. Na hivyo ndivyo nimemalizana na hiyo story.
Asante, mtoto akikaa bila mama.
Sitashinda hapa Joy kujirudia. Hii mambo yote ingetokelezea nisipokuwa ni wewe na mdomo yako na hao marafiki yako. Kuna mtu between you na Paul hapo katikati. Kuna middleman, kuna mediator hapo alipea Paul hiyo maneno yote. Mpaka alijuaje mambo ya mama yako? Kama si wewe na kinywa chako ulienda ukaongea na Paul, nani mwingine unafikiria?
Auntie ni mtu mmoja tu nilikuwa naambianga shida zangu.
Ona sasa mdomo. Hiyo sio shida na uko na shida. Ungekuwa na shida ungekuja kwangu direct niambie, "Mam, niko na hii shida na hii na shida." Nilikuwa na shida na kukupea pesa. Chochote ulikuwa unataka si nilikuwa nakupea. Lakini ona sasa vile umeharibu kila kitu. Mmenianika all over kwa kamera. Kamera zote zinanimulika hivi zinaniona. Dunia mzima sasa najulikana. Eh? Mniachie shida tena. Mnianike huku kwa mtandao niyo naonekana na kila mtu alafu niwe maskini. Uongo yako.
Akiwoi.
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Sasa nitafanya nini auntie?
Shida yako. Juu kufunga mdomo.
Ndio hiyo mam tena ameenda hataki tukue naye.
Bas, fanya hivi. Mimi sijakufukuza kwangu. Ukae kwangu na ukae na amani na ukae hivyo huko.
Hivyo tu, simple. Hiyo mambo ingine niachie. Na hata ukitaka ninaweza nikakutorosha utoke huku uende mahali hata hawatajua na ukae na uishi maisha smart kama unataka.
Alafu saa wewe.
Mimi sina shida, achana na mimi. Achana na mimi. Mimi nitajipigania. Achana na mimi.
Lakini unajua alisema ati laana itanifuata.
Hakuna mahali itakufuata. Achana na mimi. Kama unataka tuishi hivyo ndio tutaishi. Eh? Unaona mama yako mpaka unatetemeka hivi? Huh? Ujioni vile nimebuild your self esteem, nimekuongelesha vizuri, umekuwa msichana mzuri, unaweza simama hivi, unaweza fanya tu kazi zako vizuri vizuri, unaweza enda mpaka hizo classes za model, na umekuwa mzuri hivi. Mbona unataka kujirudisha nyuma? Be strong. Eh? Ama unataka aje?
Kwa tunataka urudishiane hizo vitu za
Kwa kurudisha hiyo usiniambie. Hiyo story ya kurudisha hapana.
Ndivyo at least hadi tukuwe in good terms na mom.
Mtakuwa in good terms. Mtakuwa in good terms. Mtakuwa in good terms. Mtakuwa in good terms. Hmm? Tunasikizana?
Lakini auntie,
Nini?
aki oye.
Hakuna kitu narudisha na usinirudie hiyo maneno tena. Hiyo maneno usirudie tena. Na hiyo story nimemaliza.
So umtaki pia wewe?
Si ati simtaki. Mimi sijamfukuza kwangu. Lakini afuate masharti yangu. Juu mdomo ni yeye alitoa mdomo nje.
Huyo msichana hakutoa hizo vitu nje. Umemwelezea venye kulikuwa? Ha? Umemwelezea ama pia mimi uniongeleshe? Nimekubaia nini yangu hapa kichapati ukamamaka.
Eh, tena wewe usishinde kumwambia umembaia nini? Hizo nini zimemwagwa hapa chakula yenye hata mtoto hakukula.
Lakini si nimembaia. Wewe umembaia nini?
Umeona amekula?
Ah, wewe umembaia nini?
Mimi naenda kama nambaia chakula nimekuwa nimemwambia nitambaia nini?
Beta mwenye ametoa kuliko mwenye ana promise.
Na ameikula.
Mimi nimetoa, wewe una promise utanunua.
Amekula. Umeona kama ameikula?
Si aliumauma?
Hakuumauma hata nini? Stress zingefika tatu.
Uliumauma ama hukuumauma? Tuseme ilikuwa na sumu saa hiyo ungekuwa hapa.
Siku.
Hata angekufa hiyo, hata panya ingekufa kama ndio ingekula hiyo kitu.
Ah, so in short mmemaliza aje? Mmediscuss aje vitu zinarudishwa ama hazirudishwi?
Mimi sina kitu ya mtu.
According to your discussion. Hauna kitu ya mtu. Mama, unajua hii mambo itakulemea. Unajua hii mambo itakulemea.
Na ndio nakuuliza itakulemea ama itanilemea?
Itakulemea wewe.
Na ni wewe itaulemea?
Wewe unafurahia?
Ni wewe italemea?
Ah, unafurahia?
Ndio nakuuliza ni wewe italemea ama ni mimi? Ya, nijibu.
So unataka tufanye aje? Tuachane na hiyo mambo hivyo.
Siwe ni kuitwa uliitwa ukaambiwa sijui imeenda imekuwa imeteremka imepanda.
Mama, unaongea vibaya auntie, utatulia tu.
Siongei vibaya.
Masaa yako ya kutulia ikifika utatulia.
Siongei vibaya.
Ah, ona masaa yako ya kutulia ikifika utatulia tu.
Mimi siongei vibaya.
So, mtu aongeange venye wewe.
Na by the way nataka kuenda.
So umemalizana
Unaenda mahali unaenda nenda nikubaie lunch uende home.
Ki auntie, lakini mam, hizo vitu za mtu.
vitu za moto.
Sasa kitu unacheka nini?
Ndio akili
Ona nake ni kitu ya
Unaona
mimi nacheka kulingana venye
kuchekesha.
mmenileta huku mpaka nimeumwa na kitu hapa nataka kuenda mimi.
unaongea vitu za mtu. Wewe umekula vitu za wenyewe sasa unaita vitu za mtu. Huyu msichana ako na akili zote timamu. Ama mbili zilianguka.
Sasa hiyo maswali na kunikoshea nini heshima hivyo mnakuja kuniuliza kama ako na akili zote timamu hapa.
Ngoja msichana, songa hapa. Ambia watu vitu zinakuja ama hazikuji. Haya.
Hakuna mwenye ako na vitu za mtu.
Thank you. Twende mami. Hakuna mtu ako na vitu za mtu.
Nipe. Si mnaenda? Nipe. Hakuna mtu ako na vitu za mtu. Mimi si wakatalii, si wajui.
Nani ako na Ndio nakwambia hii kiatu na nilikubaia nikikuja kukuambia ni kiatu yako. Itakuwa yangu aje na ni wewe unavaanga.
Wewe umejibu aje? Hakuna?
Kiatu kama unavaa namba 5 hata nikisema ni yangu niambiwe nivae.
Hakuna? Stop. Hakuna?
Hakuna.
Mtu ako na vitu za mtu. Twende auntie.
Hakuna mtu. Kila mtu ako na vitu zake. Hata wewe uko na zako. Uko na zako.
Si ndio? Na mwenye okay, mwenye tuko na vitu
Kitu.
Eh?
za mwingine,
Kuja nikwambie kitu.
Eh.
mtu mwenye ako na vitu za mwingine
Eh.
Eh.
akuje na hizo stakabadhi aseme ndio hizi azikirudi.
Na kiendacho kwa mganga hakirudi. Eh.
Wololo.
Mtoto wangu ameinvest feelings, emotion, kila kitu, so hakuna kitu ingine atamlipa hiyo
Ati ameinvest nini? Feelings, emotions na love.
kila kitu hata na hiyo time amemwestia atamrudishia.
We, unataka kurudishiwa mapenzi yako?
Wewe achana na Tracy.
No, we compensate. Ni hivyo.
My people, my people, my people. As Tiki Team Kito Smart Ke TV, we say thank you and we appreciate. Ototo ame invest feelings, emotion and love. Najibu kama nasema vitu zirudishwe. Sitarudishwa ache. Sina lingine nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Nitawatafuta kidogo tuone itakuwaje, lakini mama ametoka hapa akisema lazima daktari akuingilie. Let's wait and let's see. Tupatane next time. Bye bye.